Mkulima na mdau wa Minja Kilimo, karibu darasani. Na kama kawaida, Minja Kilimo tupo kukuelimisha, tupo kukufungua ufahamu na tupo kukufundisha kilimo, hasa kilimo cha kisasa. Na kama kawaida, kila wakati tunakuandalia makala tofauti tofauti ambazo zinakuelimisha katika kilimo cha kisasa cha mazao tofauti tofauti. Na siku ya leo tumekuja na makala nzuri ya maandalizi ya shamba kwa ajili ya kilimo cha mahindi cha kiangazi ama kilimo cha mahindi cha kumwagilia. Kwa hiyo tutakwenda kuangazia shamba la mahindi la umwagiliaji linaandaliwaje. Na ambatana pamoja nasi katika makala hii na tutakuletea mwendelezo wa shamba hili toka hatua ya awali kabisa ya uandaaji wa shamba mpaka tutakapofika mwisho wa projekti hii. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, utajifunza vingi. Karibu darasani. Kimsingi, zao la mahindi ni zao ambalo linaweza kulimwa mwaka mzima. Cha kuzingatia tu uwe na uhakika wa maji. Endapo utakuwa na chanzo cha uhakika cha maji, unaweza ukalima zao la mahindi kwa mwaka mzima. Na kati ya projekti ambazo zina manufaa na gharama yake ni ndogo ya uendeshaji, basi ni mradi wa mahindi mabichi. Endapo utaamua kufanya mradi wa mahindi mabichi, ni mradi wa muda mfupi, ndani ya siku 75 mpaka 90 mahindi yanakuwa yako tayari kuingia sokoni na una uwezo wa kutengeneza pesa nzuri ukilinganisha na miradi mingine kama ya mazao kama matikiti maji, nyanya, vitunguu. Ni miradi ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa sana. Sasa katika projekti ya mahindi kuna mambo makuu matatu ya kuzingatia katika uandaaji wa shamba. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza na la msingi la kuzingatia katika maandalizi ya shamba la mahindi la umwagiliaji ni kulima shamba, tunasema plowing. Hii ni pointi ya msingi sana na hapa haikufungi. Unaweza kulima shamba lako kutokana na uwezo wako na nyenzo ulizonazo. Unaweza ukatumia jembe la mkono ama ukatumia trekta kama ambavyo Minja Kilimo anaandaa shamba hili, na yote matokeo yake yanakuwa tu ni mazuri, ambaye atatumia jembe la mkono au atakayetumia jembe la trekta ama jembe la kukokotwa na wanyama. Cha msingi ni kuhakikisha umetifua ardhi yako vizuri ili irahisishe ukuaji wa mahindi yako utakapoyapanda. Kwa hiyo kama utatumia jembe la mkono, basi utahakikisha unachimba mashimo marefu kwa ajili ya kuhakikisha utakapopanda mbegu yako mizizi iweze kwenda kiurahisi chini na mahindi yaweze kukua kiurahisi. Lakini ukitumia trekta ndo kama hivyo, inakusaidia kuvuruga ardhi yako na inawezesha utakapopanda mahindi yako yaweze kwenda vizuri. Lakini jambo la pili ni kufanya haro, tunasema haro kwa Kiingereza. Haro ni kupitisha jembe la pili la trekta baada ya jembe la kwanza, na lengo la kufanya hivi ni kuvunja vunja madonge donge makubwa ya udongo ambayo yamegeuzwa na trekta baada ya kulima, na hii inakusaidia wakati wa uandaaji wa miundombinu ya umwagiliaji inakuwa rahisi kwako, tofauti na ukilima jembe moja na ukaacha, inakusumbua sana kwenye kuandaa miundombinu ya umwagiliaji. Na jembe la kufanya haro ni kama hilo unaloliona, linakuwa liko kwenye muundo wa namna hiyo. Kwa hiyo akilima kwa mara ya pili anavunja vunja madonge yote ambayo yaligeuzwa kwa mara ya kwanza. Na jambo la tatu ni uandaaji wa miundombinu. Uandaaji wa miundombinu ya umwagiliaji, na hapa inahusisha uandaaji wa njia za kupitisha maji, lakini kuandaa boksi kama ambavyo tunakuonyesha kwenye video hii, kuandaa boksi ambazo sasa ndani ya hizo boksi ndio tutakapopanda mahindi yetu, na hizo njia kuu unazoziona ndizo zitakazokuwa zinaingiza maji shambani, na hatimaye unafungua yanaingia kwenye kila boksi ambayo ndio umepanda. Na boksi hiyo unaweza ukaona mfumo ambao tumetumia kuandaa ni inatuamisha maji, kwa hiyo inaruhusu maji kutuama.
Utaandaa namna hii kwa shamba la kiangazi ambalo umelenga kufanya umwagiliaji. Lakini shamba la masika huwezi kuandaa namna hii kwa sababu box hizo zitakuwa zinatuamisha maji na matokeo yake mahindi yako yataharibika kwa kuzidiwa na maji. Kwa hiyo maandalizi haya ni maalum kwa ajili ya shamba la kiangazi. Baada ya zoezi la kuingiza maji kukamilika, zoezi linalofuata ni uandaaji wa mashimo kwa kutumia kamba, na ikiwezekana kamba yenye vipimo, ili uweze kupata ile idadi ya miche ambayo inatakiwa katika shamba lako. Baada ya uandaaji wa mashimo, upandaji unafuata, na baada ya kupanda unakuwa umekamilisha zoezi zima la uandaaji wa shamba mpaka upandaji. Kwa maana ya hatua ya kwanza unakuwa umekamilisha, na unasubiri sasa baada ya siku 5 mpaka 7 mahindi hayo yatakuwa yameota, na kama hayakuota vizuri utarudishia ambako pana gepu, na baada ya hapo utaendelea na sehemu ya pili ya matunzo ya shamba la mahindi, kwa maana ya matumizi ya mbolea, palizi pamoja na udhibiti wa wadudu ambao ni viwavi jeshi vamizi pamoja na stalk borer, wale wanaokula shina na hatimaye mahindi kukauka. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, tutaendelea kukupa mwongozo wa shamba hili na kilimo hiki cha mahindi mwanzo mwisho. Hatimaye baada ya siku 7 mahindi yameota kama ambavyo unaweza kuona, na yameota vizuri kwa zaidi ya 90%. Na baada ya hapo sasa tunaendelea na huduma za hapa na pale, kwa maana ya huduma za maji, mbolea na udhibiti wa wadudu. Na wadudu tutakaodili nao katika hatua za mahindi yetu ya ukuaji ni viwavi jeshi vamizi ambao ni wadudu maarufu sana na ni wadudu hatari sana kwenye mahindi. Lakini wadudu wa aina ya pili ni stalk borer, wale wanaopekecha shina la muhindi na hatimaye unakuta vimahindi vinasinyaa tu, unakuta hindi zuri lakini limekauka. Ukiuchunguza muhindi unakuta ndani yake kuna stalk borer. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umeshakamilisha hatua ya kwanza ya uandaji wa shamba mpaka uoteshaji, na unaingia ungo ya pili ya utunzaji wa mahindi hayo sasa. Na kama bado hujatazama video yetu ya jinsi ya kutambua uvamizi wa viwavi jeshi vamizi kwenye mahindi pamoja na video ya kutambua uvamizi wa stalk borer, mdudu ambaye anapekecha shina la muhindi na kupelekea muhindi kusinyaa. Hawa ni maadui wakubwa sana wa mahindi, unapaswa ujue kwa umakini jinsi ya kuwatambua. Kwa hiyo tungekushauri mwisho wa video hii ubonyeze picha hizo zinazoonekana, bonyeza picha mojawapo, basi itakupeleka moja kwa moja kwenye video hiyo na utaongeza maarifa yako kwenye jinsi ya kutambua uvamizi wa wadudu hao na haswa jinsi ya kupambana nao. Na mpaka hapo Minja Kilimo hatuna la ziada kwa leo. Tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.